إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وأستاذنا ومعلمنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال مولانا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال مولانا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Shukurani kamilifu ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kumpatia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma na sala na salamu, yeye na watu wake, familia yake na masahaba wake, na kila Muislamu ambaye anatekeleza kufata nyoyo na nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, kama kawaida yetu Waislamu, kwa siku ya leo, siku ya Idi yetu ya wiki, yaumul Jumaa, ni siku ambayo tunahusiana baina yetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala vipasavyo, na kama tumeashiria maneno mazuri ya ukweli ni maneno ya Qur'an, na mwenendo mzuri ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maisha mabaya ni maisha waumini wa Kiislamu watawezi kuishi kwa kuzua ndani ya dini yao na kufanya uzushi ndani ya dini yao. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na maisha ya uzushi. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo ni fursa kubwa, tumepata bahati ya kuwa na nyinyi Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu. Insha Allah leo nitahusia madogo kwa umuhimu wa kushikamana mkono kama Waislamu na umuhimu wa umoja wetu kama Waislamu na hatari ya kukhtalafiana kama Waislamu. Katika aya ambazo tumeashiria hapo mbele, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Surat Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, nimemcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha yeye, mche yeye vipasavyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama akielezea neno kama hili la kumcha yeye ipasavyo, maana yake an yudhkar fala yunsa, maana yake ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali yoyote na wala usimsahau. Wa yuta'u fala yu'sa, na maana yake kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala muislamu asimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ayushkar fala yukfar, na ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake, wala mtu asimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa natosha atukumbushe ya kwamba tumche, lakini akaongeza neno haqa, ipasavyo. Bimaana kuna watu wataezi wakasema na ndimi zao ya kwamba wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukweli wa mambo ni wazungumzaji kwa ndimi zao, lakini kwa moyoni mwao na katika vitendo vyao hawamchi Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kwa kutuhusia, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije mkafishwa bila kuwa Waislamu wazuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, mtu kufikiria kuwa Muislamu mzuri ni kuishi maisha yake, yaishu ala alislam, wa man asha ala shay mata alayhi biidhnillahi ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukumbusha ya kwamba tusije tukafishwa ila kuwa hali sisi ni Waislamu wazuri. Maana yake ni kutuhusia tuishi maisha ya Kiislamu, sababu ikiwa mtu ataishi maisha ya Kiislamu na ikiwa umauti utamfikia mtu ambaye ameishi kwa kitu fulani, na insha Allah Taala atafishwa kwa hali ya hicho kitu. Maana yake ikiwa mtu ataishi maisha ni mtu wa maasi, mara nyingi atafishwa ni mtu wa maasi. Lakini ikiwa mtu ataishi maisha yake ni ya Uislamu, insha Allah Taala atafishwa na yeye ni Muislamu.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kutukumbusha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musije mkafishwa ila kwa hali nyinyi ni Waislamu wazuri. Ni Allah kutukumbusha tuishi maisha ya Kiislamu, maisha yoyote sisi na familia zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah akatuhusia, akatuelezea, akatuambia na mshikamane na kamba la Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi wote kwa ujumla. Na kamba la Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'an, kama ngizi imekuja katika hadithi tofauti. Al-Qur'an hablullahi al-matin wa siratuhu al-mustaqim, ya kwamba Qur'ani hii ni kamba la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni kamba la nguvu, ambalo ni kamba mwenye kushikamana nalo anakuwa anashikamana na kamba lenye nguvu, haliwezi kukatika wala kukatwa na chochote. Hablullah, Allah anatukumbusha, anatuambia mshikamane kwa Qur'an, na wala ukitafsiri ya kwamba hablullah ni kushikamana katika Uislamu, hauja tafsiri vibaya. Na ikiwa utatafsiri ya kwamba hablullah kushikamana na kamba la Allah subhanahu wa ta'ala ni sunna, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na uzushi, hauja tafsiri vibaya. Wa'tasimu bihablillahi jamia, mshikamane nyinyi wote kwa kamba la Allah subhanahu wa ta'ala bila kuacha hata mtu mmoja. Ndugu zangu wa Kiislamu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno yanaeleweka, lakini shida kwetu tulipotwa na ugonjwa. Leo ukiona hali ya Waislamu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tushikamane katika Qur'an, tushikamane kwa kamba lake la Uislamu, tushikamane kwa kamba la Sunna. Je, leo tumeshikamana? Kila mtu ajiulize mwenzake. Leo ona hali ya Waislamu, leo ona hali ya Waislamu, na usiende mbali. Leo ona hali yetu hapa tunaikaa. Jana tulikuwa vipi? Kesho tutakuwa vipi? Leo tuko vipi? Angalia hali ya wasimamizi wetu. Wewe, kila mtu hapa anajua, sio lazima turudie turudie maneno. Je, tumeshikamana? Kesho tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala nini? Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Je, haiwatosheleze? Je, haiwatosheleze hii Qur'ani tumekuteremshieni tukaiteremsha juu yako ya Rasulullah? Hawaisomi, hawafungue Qur'ani, kila siku wanasoma katika swala zao. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane kwa kamba la Allah subhanahu wa ta'ala la Uislamu na Qur'ani na Sunna, wala tusikhtalifiane, wala musikhtalifiane. Leo ikhtilafu ni nyingi, kila mtu ana muono wake, kila mtu ana msimamo wake, kila mtu ana watu wake, na yule ana watu wake, na huyu ana watu wanamsikiliza, na yule ana watu wanamsikiliza, na huyu hataki huyu, na huyu hamuunge mkono huyu. Sasa kesho Allah subhanahu wa ta'ala akituuliza, je, hamjapata Qur'ani inawaambia mshikamanane? Je, sheitani kawatawala vipi? Na tumewaelezea sababu hizi furuka na ikhtilafu hii, kukhtalafiana, hiyo ni mwenendo wa sheitani, ndugu wa Kiislamu. Kesho Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza na hatuna jawabu. Kila mtu anajua hali hapa, na sio hapa penyewe.
Ukikuwa hapo utasikia mambo yake, ukikuwa Tanzania utasikia mambo yake, ukiingia Rwanda utasikia mambo yake, ukiingia Burundi utasikia mambo yake, ukiingia sijui Egypt, Masri utasikia mambo yake, ukiingia Sudan utasikia mambo yake. Waislamu, hii aya kuliko waitekeleze, utawaza walichukua kinyume. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wa'tasimu bihablillah, mushikamane nyinyi wote katika kamba la Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi, Allah kaongeza jami'an, nyinyi wote kama Waislamu, wala tafarraqu, musikhtalafiane, katun, musikhtalafiane. Sasa leo aya tumeisikia au tumesikia mambo mengine? Aya tumeifata au tumezifata matamanio ya nafsi yetu? Kila Muislamu hapa najua, kila Muislamu ajiulize swala. Hata sijaendelea sana kufundisha mambo mengi, hata nikisimamia hapa tu tunajiuliza, Sheikh ametuambia si aibu kwetu, si aibu kwetu ikiwa Allah ametupatia aya kama hii kila siku tunaisoma, lakini sisi tulipokea hii aya kwa kuipuuzia na kuitupilia mbali na kufata matamanio ya nafsi yetu, na kila mtu anajiona yeye ana haki. Ndiyo maana Allah kasema wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun, msije mkawa washirikina kwa hii dini, washirikina ambao ada yao ni kukhtalafiana katika dini lao, kama ngizi Mayahudi wamefanya, kama ngizi wa Nasara wamefanya. Allah anawakataza Waislamu msije mkakhtalafiana, wala takunu minal mushrikin. Bimaana tabia ya kukhtalafiana ni tabia ya washirikina, na tabia ya kuwa kitu kimoja na kuunga undugu na kutumikia pamoja ni tabia ya waumini. Sasa ndugu wa Kiislamu, tuone aibu na inatisha, inasikitisha ikiwa mtu atawezi kuja ni mgeni anakutana na Waislamu wako muhali kama hizo za kuikhtalafiana, huyu hazungumze na huyu, huyu hazungumze na huyu. Na kitu chengine ambacho kinasikitisha sana zaidi ni Waislamu kushindwa kutatua mambo yetu, mpaka tunapelekea mambo yetu wenye siokuwa Waislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hawa watu wenye siokuwa Waislamu ni watu wanataka sisi tuwaoneshe hiyo uzuri wetu, tuwaoneshe ile mapenzi yetu, tuwaoneshe ile umoja wetu, alafu nao wapende Uislamu wetu, wapende umoja wetu, wapende undugu baina yetu, wajiunge kwa sisi. Sasa watajiunga kwa sisi na sisi tunawapatia kazi na tunaacha kitabu chetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hawa watu mara nyingine viongozi ambao sio viongozi wa Uislamu, tusiwapatie kazi ya kutatua migogoro baina yetu, na sisi tuna uwezo wa kujitatulia mambo yetu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala haya tulikuwa tunazungumza, tuache tabia ya ushirikina ya kukhtalafiana. Tunakhtalafiana katika dini yetu, tunakuwa makundi makundi. Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Watu wanakuwa makundi, huyu ana kundi la fulani na huyu anakuwa na kundi la fulani na yule anakuwa na kundi la fulani na huyu ana kundi la fulani, na fulani ndiye tafsiri mzuri na fulani kabisa anasema mambo vizuri na fulani na fulani. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ikhtilaf, kukhtalafiana namna hii ni adhabu. Allah akasema kullu hizb, kila kundi, bima ladaihim farihun, linajiona ya kwamba lenyewe ndio lina haki. Tushikamane ndugu wa Kiislamu, tuache mambo ya makundi katika itikadi, tuache mambo ya makundi, tuache mambo sijue hawa ni washia, Na watu wengine wanafuata haya makundi sababu ya udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, na Allah subhanahu wa ta'ala akawasaliti. Sijui hawa wanakwenda na mashia, hawa wanakwenda sijui na ibadhi, hawa wanakwenda sijui na masufi, hawa wanakwenda sijui na waansaru, hawa sijui wanakwenda na kadiani. Allah mwenyewe amekataa, sio maneno yangu. Wala takunu minal mushrikin, msije, Surati Rum, musije mkakuwa na tabia za kishirikina. Min alladhina farraqu dinahum, dini ni moja. Wa'tasimu bihablillahi jamia, mshikamane kwa kamba lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kamba ni moja, sio makamba. Dini ni moja. Sasa hii mambo ya makundi imetoka wapi, ndugu wa Kiislamu? Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasfakum bihi la'allakum tattaqun. Allah anasema njia yangu ni moja, sio tu njia njia. Kundi langu ni limoja, sio makundi. Wa anna hadha sirati mustaqiman, njia yangu ni moja, fattabi'uhu. Hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Surat An-Nahl, sio maneno yangu. Njia ya Allah ni moja. Nyinyi Waislamu mfuate njia ya Allah moja, njia ambayo Mtume aliwaletea, njia ambayo Mtume alipatia masahaba. Wala tatabi'u subla, msije mkafata tunjia njia, fatafarraqa bikum an sabili, tunjia njia tukawatoa kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum, Allah subhanahu wa ta'ala anawahusieni la'allakum tattaqun, ikiwa mna taqwa. Lakini watu kama hawana taqwa wataendaenda kwa makundi, watakhtalafiana kwa aqida na kwa maisha yao ya kawaida. Watu wakikhtalafiana kwa aqida, ndio utasikia hawa wako hapa, hawa wamekwenda hapa, hawa wamefuata chakula, hawa sio wamefuata hivi. Hiyo ni hatari sana, na hiyo inajulikana ya kwamba ni aibu kwa Muislamu. Lakini sasa na wale ambao wanajiita wenyewe wao kwa njia moja au katika sunna, wenyewe ni wana wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, nayo ugonjwa umeingia, wanakhtalafiana, kila mtu anataka alete kundi lake, huyu anataka mpiganishe ule. Ndugu wa Kiislamu, tuwe wazuri, tuoneshe hawa viongozi wetu ambao ni viongozi wa nchi ya kwamba sisi ni watu wazuri, ni watu wa amani, ni watu wa kushikamana, ni watu wa mapenzi. Tusiwapelekee kesi zenye hazina faida, kesho waanze kutucheka. Allah subhanahu wa ta'ala amesema namna gani katika suratu Al-Anfal? Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa makafiri wenyewe wanapendana baadhi yao kwa wao, wanafanya mambo yao, wanasikilizana, wanaelewana, wananusuriana. Qur'an zinasema neno langu hata moja tangu nianze kuzungumza. Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa wenyewe wamekufuru, wenyewe sio Waislamu, baina yao, kati yao wanapendana, wanashikamana, wanahusiana. Subhanallah, Allah kasema, sikiliza, ndani ya Qur'an hiki ndiyo kitu kimoja Allah anatufundisha sisi Waislamu tuwaige makafiri. Allah anasema illa tafaluhu, ikiwa hamtafanya hicho, ikiwa na nyinyi. Allah anasemaje? Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa wenyewe wamekufuru ni watu wanapendana, wananusuriana, wanashikamana, baadhi yao kwa wao, wao kwa wao. Illa tafaluhu, ikiwa na nyinyi hamuwaige kwa hicho, na nyinyi mnapasha kuwaiga kwa hicho, na nyinyi mpendane, na nyinyi mshikamane, na nyinyi muwe kitu kimoja. Illa tafaluhu, ikiwa hamtafanya hivyo hivyo kama ngizi wenyewe wanafanya, takun fitnatun fil ardh, mtapata fitna baina yenu, Mtapata fitna baina yenu, wa fasadun, na mtapata ufisadi mkubwa ikiwa nyinyi hamwafati kwa hilo, kwa kuwa kitu kimoja, kwa kushikamana, mtapata fitna na mtapata fasadi ambayo ni kubwa kwenu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni aibu kubwa ikiwa hizi aya zote tuko nazo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi alitukataza kukuwa na ikhtilafu ya hapa na hapa, akatwambia iftaraqat alyahud ala 71 firqatan waftaraqat an-nasara ala 72 firqatan وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل يا رسول الله ما هي؟ قال ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Hadith asili yake kwa Tirmidhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba Mayahudi wamekhtalafiana katika vipengeli 71 na Wanaswara wakakhtalafiana katika vipengeli 72 na Waislamu hii umma yake watakhtalafiana katika vipengeli 73. Hivyo vipengeli vyote vitaingia motoni isipokuwa kundi moja. Mtume akamuuliza ni kundi gani ya Rasulullah? Mtume akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao watafata mwenendo na waonesha sasa na masahaba wangu. Ndugu zangu wa Kiislamu, mafundisho ya Uislamu yanaeleweka, mafundisho ya Uislamu yako waziwazi. Kwa leo insha Allah taala, mimi ujumbe wangu kwa leo nimependelea katika msikiti huyu mzuri, tuwaze, tufikirie mbele ya kuaibika mbele ya watu, tutaaibika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku tutamuelezea Allah subhanahu wa ta'ala tumefanya nini kwa hizi aya na haya mawaidha. Tuikae chini, tusameheane. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, hadithi inasema. Na Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, waaminifu ni wandugu, waaminifu ni wandugu. Fa aslihu baina akhwaykum, musuluhishe undugu wenu, muikae chini, mtulie, kila mtu aache jazba, kila mtu aache matamanio ya nafsi yake. Wala ndugu wa Kiislamu, mara nyingine unauliza watu wanafia nini? Kidogo kidogo tu wangemlaani shaitani, wakaikaa chini wakatekeleza akhira, wangetulia. Ndugu wa Kiislamu, ukumbusho wangu wa leo ilikuwa ni ukumbusha hilo jambo. Tujaribu tushikamane, tuwe kitu kimoja kwa kuinusuru Qur'an na kuinusuru Sunna na kuficha aibu zetu, wala tutulie. Wadogo wawaheshimu wakubwa, wadogo wawaheshimu wakubwa, wakubwa wawahurumie wadogo. Hawa watu tumeteua kutusimamia, tuwe karibu nao, tuikae nao, nao wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza majukumu yao, sababu kesho hii ni amana Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii siyo mambo ya michezo, hii ni amana. Kesho Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza, ulipata majukumu ya Waislamu, ulipata majukumu ya misikiti, ulipata majukumu ya madrasa ya kufundisha watoto na wengineo, wewe umetekeleza ili jambo vipi? Sasa falyuad, lazima mtu ajiandae. Sual jawaba, ikiwa utaulizwa utajibia vipi? Hautasema eti mimi ya Allah, unaona sijui itakwenda namna gani. Wewe tekeleza ili jambo insha Allah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran mazidan ila yawmiddin wa ba'd.
عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونحن معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم ربنا انصر المسلمين والمسلمات، وانصر المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.